Zijue ili hata kwenye njaa usizingue, yakiletwa mabalaa tuyatue, ili wenye vijiba vyao viwaue. Na jinsi niko vitani na sina hata
Najisi niko vitani na sina hata weapon, I fight for my love and I fight for my freedom. Ni wewe tu na mziki ndo mnafanya niwe hivyo.
wewe tuna mziki ndo mnafanya niwe hivyo, kujitoa muanga, mimi sio mtu wa matatizo. Think about it, nimechange mpaka behavior. Think about me, kuna madawa ya kulevya. You think wangapi wamekufa kwa uteja? You think you're lucky, mpaka leo hujanipoteza.
Yo yo, it's your boy BILLNASS aka Bill Nenga, Jamail Zadi Mafioso.
Laba nizikwe, laba nizikwe. Nauona mwisho wetu una mipaka, naiona future yetu inavyofuata, naiona picha yetu inavyong'aa.
Tagi Ubavu ni ya muda kuliko Labda, lakini muda ambao ulitakiwa kutoka Labda ndo muda ambao ulitoka Tagi Ubavu, kwa sababu Labda ni wimbo ambao nilikuwa nao, yani nilirekodi Tagi Ubavu. Tagi Ubavu mimi nakuwaga na nyimbo nyingi, yani sasa hivi kama hivi nakuwa na nyimbo tu ambazo sijatoa. Kwa hiyo kipindi ambacho nilienda kushoot Tagi Ubavu ndo nikashoot na video ya Sina Jambo. Kwa bahati mbaya video ya Tagi Ubavu iliyokuja haikuwa kali kama video ya Sina Jambo. Kwa hiyo nikatoa Sina Jambo, Tagi Ubavu ikawa haipo.
Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo.
Wakati nataka kuirudia kuishuti Tagi Ubavu, nikakutana na Vanessa Mdee na Jux. Ilikuwa hiyo siku ilikuwa tu sehemu ya kupati nini, so tukazungumza vitu vya muziki. Vanessa akaniambia lakini kuna aina fulani ya muziki natamani kusikia. Nikamwambia mbona mimi aina hiyo unaniambia nao wimbo wa namna hiyo? Akaniambia hebu kwanza niusikilize. So nilivyoenda kwa V tukakaa tukaisikiliza, Labda akawa ameipenda sana, na aliipenda. Kwa hiyo kuanzia pale akawa ananisaidia, ananipa script za video nini, nikaishoot video yake kwa malengo kwamba niitoe Valentine. So nilivyoshoot, ilipofika kipindi cha Valentine ikawa video bado. Kwa hiyo nikaona mimi nilikuwa nataka kusikika, ikabidi baada ya Valentine tu mbele kidogo. I think Tagi Ubavu ilitoka wiki moja baada ya Valentine. So watu wengi walikuwa wanajua kama Labda ilitakiwa kutoka kabla ya Tagi Ubavu, lakini Tagi Ubavu pia ni nyimbo ya muda. Kwa hiyo nikatoa Tagi Ubavu baada ya kuirudia na yenyewe video. Then nika nimefikiria niitoe katikati hapo mwezi wa ngapi, sasa vitu vinakuwa vingi vingi, so sasa hivi ndio maana nimeitoa. Kwa hiyo ilikuwa tu nakutana na vitu vingi vingi, lakini ni yenyewe na Tagi Ubavu, Tagi Ubavu ni ya muda zaidi. Na yenyewe ni ya muda, lakini sio ya muda kama Tagi Ubavu.
Simamii hata dingi simjui, ndo maana stori za dinga zinisumbui. Nasema nyiwaga hamkui, ndo maana hata nguo za ndani hamnunui.
Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, hey. Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, hey. Alright, yeah. Alright, oh na na na, alright, yeah. Alright, oh na na na, alright, yeah. Alright, oh na na na, alright, yeah. Alright, oh na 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 na.
Mimi na dingi yangu ni watu ambao marafiki kabisa yani.
Simamii hata dingi simjui, ndo maana stori za dinga zinisumbui. Nasema nyiwaga hamkui, ndo maana hata nguo za ndani hamnunui.
Nasema mi hata dingi simjui, ndio maana stories za dingi zinisumbui. Hiyo ndo line ya kwanza kuipata kwenye ngoma. Yaani nilipopewa ile beat tu nikapata hiyo line. Kwa hiyo ni line ambayo nilikuwa siwezi kuitoa kwa namna yoyote.
Simamii hata dingi simjui, ndo maana stori za dinga zinisumbui. Nasema nyiwaga hamkui, ndo maana hata nguo za ndani hamnunui.
Na nilitaka ngoma iwe hivyo, iwe controversial, lakini pia iweze kuwa inspire watu wengi ambao hawana baba zao, hawana access. Nimekuwa na watu wa namna hiyo na waona, umeona. Na mimi mshu wangu namjua na nini, lakini pia alikuwa ni mtu wa kusafiri. Kwa muda mwingi nilikuwa kama miaka mitatu mingapi na bi mkubwa, lakini sio kama mshu eti amewahi kunikataa au hajawahi kunihudumia nini. Mshu ambao baba bora kabisa, I'm proud of him. Natamani mimi mwenyewe nikiwa baba ni kama yeye. So amenipa malezi mazuri, ndio maana niko hapa naweza kuzungumza. Lakini sasa kutokana na ni muziki na nahitaji kuwa inspire watu wengine, sababu kuna mtu ukikaa naye story mbili story tatu, hey, my dad got this, my dad, yani hizo baba baba nyingi, wakati yeye mwenyewe mwanaume pia. So ndio nilikuwa nataka hiyo kuifanya iwe sio big deal kwamba ukikaa kila saa bwana, jua mimi mtoto wa fulani, hiyo ndio mimi sitaki.
Za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Wana roll na mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba. Alright, yeah, alright, oh na na na, alright, yeah, alright, oh na na na, alright, yeah, alright, oh na na na, alright, yeah, alright, oh na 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 na.
Miwaka kwenye gia, nikisha waka masela na kanyagia tena. Miwaka na rupia, nikisha waka madem na kanyapia tena. Miwaka.
Mimi na inspire watu waweze kujitafutia na waone hata kama baba ana gari 10, basi mimi naweza kuongeza gari 2 pale nyumbani zikawa 12, lakini 2 za kwangu. Umeona? Your own piece of shit. Kwa hiyo lazima una kitu chako ambacho you are proud of it, kwamba hii gari yangu ninajua nimeipataje na nini, au hii tunataja gari kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana, lakini kuna vitu vingi. Unaweza ukawa na kampuni yako. Umeona? Baba anaweza akawa na makampuni 10, wewe ukaanzisha kampuni yako moja. Kuna nyumba, vitu vingi tu. Umeona? Na sio kitu kibaya kurithi au sio kitu kibaya lakini isiwe kama ndo silaha, isiwe kama ndo yani mtu akiwa kwenye ndinga ya baba yake kwamba yani ndo kamaliza, kwa sababu kama baba yako naye angetegemea kwa baba yake, labda usingekuta hivyo vitu. Kwa hiyo kwa sababu mshua alihaso, ndio maana unakuta vitu. Kwa hiyo wewe pia unaweza kuhaso ili mtoto wako akute vitu aweze kuwa proud navyo pia.
By the way, waambie wenzako mnachoweza, na by the way, mnapopita njia zangu mnajichowesha. Mie wala sina chuki nanyi, labda nyie wana tagi ubavu. Mie wala sina chuki binafsi, labda nyie wana tagi ubavu.
Kuna DJ anaweza akawa anamfeel labda Godzilla, afu mimi ningekuwa naimba kama Zilla, hawezi kucheza nyimbo yangu wakati msanii wake yupo.
Wazee watupendo na tamani twende prison, na tabasamu kwa sababu nimezaliwa for reason. Nashika Bible kila siku kwangu ni special, namwomba Mungu hata Jesus arudi kesho. Wasiwe wana nigga, wape ripoti wanangu wamekufa, bendera nusu mlingoti, na kabla haujabisha check your happy, kwa sababu flow ni matata kama Fluffy.
Ukiona mtu ana shine na mtu mwingine yupo ana shine, lazima kuna tofauti. Kila mtu ana uniqueness yake. Hamwezi ku sound sawa na mkashine sawa at the same time.
Hakika nyota yangu inang'aa. Ligi ndogo, wacha ligi ndogo, ligi ndogo, tafuta ligi ndogo. Wakati uko home kwa mama unafanya homework, mimi niko mtani na safu anapiga road work. Dingi mshahara hautoshi mama, mama nyumbani suppose. Hakuna Christmas wala Easter, shisha kitanda kimoja na my sisters, Mola pekee ndo anajua wapi nilipotoka, kiasi nilichosota, nafasi nilizokosa, wapi nilipogota na nafasi nilizotosa. Washaziba promo ila riski ndo hawakuweza, wakataka BILLNASS, labda ningeteleza na silipizi kisasi kwa kuchongea jeneza, koza lowanyima sense ndo alofanya mimi kuweza.
Kwa hiyo mimi na Zilla kwanza nakataaga kabisa, hatufanani. Ni mtu ambaye ana game yake, anafanya poa na mimi nafanya poa. Nyimbo zetu zilishakutana kwenye rotation moja. Umeona I Get High ilitoka kipindi ambacho na mimi na nyimbo nafanya vizuri na yeye anafanya vizuri.
I get high, I get high, I get high. Nikiboreka nyumbani I get high. Maisha yenyewe ni mafupi, I get high. I get high, I get high. I get high, I get high, I get high. Nikiboreka nyumbani I get high. You know, maisha yenyewe ni mafupi, I get high. Hey, I get high, hey, I get high.
Umeona? Kwa hiyo tuna vitu, yani kuna vitu vingi tuko tofauti. Yaani huo mfanano, similarities ni chache kuliko tofauti zetu. Umeona? Na ni mtu ambao hata leo ametoa comment nzuri kuhusu wimbo wangu wa Labda. Kwa hiyo ni mtu ambao pia huwa tunasapotiana, anaweza kwa birthday yake nikamuishi nini. Yaani ni mtu ambao tuko poa, sema watu wanaitengeneza kama iwe kama hivyo ilivyo, lakini haiko hivyo. Ni mtu ambao mimi nakubali kila anachofanya na naamini pia anakubali anachofanya.
Nauona mwisho wetu una mipaka, naiona future yetu inavyofuata, naiona picha yetu inavyong'aa. Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe. Kila nkimuomba Mola ni juu yako, ila ndo vile nkiongea na Mola huwa ni siri yangu.
Labda ni wimbo ambao nimemwimbia mpenzi wangu, mtu ambao tulikuwa kwenye mahusiano kwa muda, naweza kusema ni muda mrefu, na ni mahusiano fulani ambayo kwangu mimi yana nguvu sana, kwa sababu baada ya mahusiano hayo nimekuwa na mahusiano mengine pia at the same time. Wakati niko na huyo mtu nimewahi kujaribu kudate na watu wengine, lakini the way ambavyo nilikuwa nikiwa na yeye hakuna sehemu nyingine. Yani kuna kitu kimemiss sana toka tumekuwa tume separate, lakini pia.
Pia ni mtu ambao nilikuwa naona mwisho wetu hauna mipaka, naona jinsi gani mimi na yeye tunaweza kutengeneza couple moja nzuri sana, ana vitu vingi sana vizuri ndani yake. Unajua mimi napenda mtu ndani yake jinsi gani, jinsi alivyo. So naweza kusema pia katika watu ambao nimewahi kudate nao, yeye ni mtu ambao alikuwa ananipenda kweli na naona kabisa huu ni upendo. So vikatokea vitu vingi hapo. Tulikuwa alikuwa anatakiwa aje apate mtoto, sio? So the way aliniambia iko kitu na mimi kilikuwa ni kitu kipya kwangu. Mapokezi yangu, yani namna ambayo niliipokea ile ilimdisappoint moja kwa moja. Na ukizingatia katika mahusiano yangu mimi na yeye, ni yeye peke yake ndio alikuwa ananipigania, kwa sababu upande wao familia yao walikuwa wanikubali na marafiki zake pia sio sana. Yani nilikuwa nakutana na bahati mbaya hiyo, lakini mahusiano yangu yalikuwa ni mimi na yeye, yani mimi na yeye. Kwa hiyo nilikuwa napitia vikwazo vingi vingi sana. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea na issue hiyo ya akaona kumbe vitu yani hana hata kana marafiki zake walikuwa wanamshauri vibaya zaidi, yani bana nini unajua wa BILLNASS msanii, yani unaona alikuwa anajikuta na maswali mengi, kwa ili ikapelekea hatukufanikiwa hilo swala la kuwa na mtoto na nini. Lakini pia tukaja tukatengana. Tulivyotengana ninavyosikia, lakini sijui ninavyosikia kuna jamaa yuko naye amemengage na ana mtoto, so iko hivyo. Lakini mtu ambao bado mimi naamini, yani labda nizikwe tu, lakini hivi as long as mimi niko hai na yeye yuko hai, nafasi yake kwangu mimi bado ipo, hata kama akiolewa, hata akifanya, lakini nafasi yake kwangu mimi ipo sana.
Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe. Nauona mwisho wetu una mipaka, naiona future yetu inavyofuata, naiona picha yetu inavyong'aa. Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe,
Kipindi ambacho hata tunaachana, yani tulikuwa tunaachana tunarudiana. So yeye alichoamua, aliamua tu kuni block sehemu zote. Na hata nikitumia namba mpya, kwa sababu namba yake nilikuwa nayo kichwani, nikitumia namba mpya nikimpigia yeye aongei kama mtu ambaye amekasirika, ataongea vizuri kabisa, hapa mimi BILLNASS hapa. Sasa mbona kupigia kwenye simu yangu? Si ya kublock bwana, nitakupigia baadaye. Yani ikikata na hiyo namba inakuwa imeblockiwa. Kwa hiyo the way anavyoongea ananipunguzia hasira, naona kama labda we okay na nini, akisema nitakupigia au nini ndio inapotea hapo. Kwa hiyo ni mimi nili give up kwa sababu nilikuwa namtafuta sana, na check DM nini na blockiwa, kienda Snapchat na blockiwa, tengeneza account nyingine, ajibu message ya account mpya. So hivyo rafiki zake najaribu kwa nini, na ndio watu ambao mimi pia hawa vibe na mimi.
labda nizikwe. Kila nkimuomba Mola ni juu yako, ila ndo vile nkiongea na Mola huwa ni siri yangu. Zawadi za thamani siku hizi sikupi tena, ahadi za chumbani mpenzi sitimizi vyema. Je, ni kipi chema? Umenibebea mtoto lakini sikubebi vyema. Unadhani sikupendi tena au labda nishakutema? Unalani unitaki tena, maana fanya vitu fulani vinakuacha kwa dilema, sijui ndo kuwaje au labda ndo nyangema, labda unanona malaya ukizani sikupendi tena.
Mimi nampenda, anatakiwa na anajua kama mimi nampenda. Yani mimi nampenda, hiyo ndio kitu pekee ambacho naweza kusema. So siwezi kusema vitu vingine vingi, lakini mimi naweza kumwambia nimebadilika sana, changed a lot, yani tofauti hata na ninavyodhania.
Inavyofuata naiona picha yetu inavyong'aa. Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe. Kila nkimuomba Mola ni juu yako, ila ndo vile nkiongea na Mola huwa ni siri yangu.
Mimi baada ya kutokea matatizo na nini, kwa mara ya kwanza NANDY tulikutana polisi Central. Umeona? Tulikutana polisi pale. Mimi niliwahi kufika kwa sababu hiyo siku ndio siku ambapo pia Diamond na Hamisa walikuwa wameitwa. So nilifika tu pale nikamkuta yuko Diamond, yuko Hamisa. Wao kwa sababu walikuwa washapewa maelekezo, tuliambiwa tufike saa 1 I think. So wao waliwahi. Kwa wakapewa maelekezo kwa pale ndio Diamond akanisaidia, ananiambia bwana, hapa inabidi utafute barua za dhamana na nini nini. Sababu mimi ndio nilikuwa kama jana yake ndio nimetoka Dubai, sijui ma process yote ya polisi. Kwa wao kumbe jana yake walienda. Kwa hiyo ndio siku pale sasa ndio nikakutana naye kawaida tu sasa, kwa sababu Tulikuwa tu kuna meza za polisi pale, huku huyu anahojiwa huku, huyu anahojiwa huku, huyu anahojiwa huku, huyu anahojiwa huku. Na kwa sababu tulikuwa wasanii pale, alikuwepo Diamond, alikuwepo Hamisa, alikuwepo mimi, baadaye akaja Hamo. Kwa hiyo yani ilikuwa tu na wale polisi. Kwa hata mahojiano yenyewe yalikuwa mahojiano fulani tu charming. Na hata mimi tena nilipokutana na yeye sasa pale, si ilibidi niweze kutengeneza urafiki ili nimuulize kuhusiana na feedback ya huko, kwa sababu nilikuwa na uoga kweli na mapolisi. Ana si yani sijui chochote, alafu unaonyeshwa sheria pale kwamba bwana, haya mambo ya kesi za mitandao, kupublish, sijui kufanya nini, vitu vya namna hiyo, sijui jela miaka 7, sijui bondi yake miaka 40. Nikaona da kudadeki. Bondi ya miaka 40, bondi ya milioni 40 tena, eti I think miaka 7, lakini bondi sijui milioni 40. Yani kwa naona vitu vinanichanganya, alafu mimi ni mtu ambao polisi sipendi. Yani kiukweli kabisa, yani damu yangu na vitu vya kesi kesi sio vitu ambavyo napenda. Kwa hiyo ni kwa hivyo. Kwa hiyo ndio siku tulikutana tu. Hatukuongea sana zaidi, nilikuwa nauliza tu maswali bwana. Kwa hiyo unaonaje, unahisi nani? Unaona bwana hujawahi kuona simu hivyo? Yani nilikuwa nauliza uliza vitu ambavyo sivijui na nini. Lakini ilikuwa poa.
Freedom ni wewe tuna mziki ndo mnafanya niwe hivyo, kujitoa muanga, mimi sio mtu wa matatizo. Think about it, nimechange mpaka behavior. Think about me, kuna madawa ya kulevya. You think wangapi wamekufa kwa uteja? You think you're lucky, mpaka leo hujanipoteza. Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe. Nauona mwisho wetu una mipaka, naiona future yetu inavyofuata, naiona picha yetu inavyong'aa. Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe. Nauona mwisho wetu una mipaka, naiona future yetu inavyofuata, naiona picha yetu inavyong'aa. Sukuma Amani Limo, what's up? Oh yeah.
Hey, mzee, mimi nimemaliza chuo, nimeua fresh, GPA nzuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri mimi sijawahi kwenda kutafuta kazi. Yani ni kitu ambacho wengine watu wangu wa karibu wananiambia hivyo, hata kipindi niko na mwenzi wangu akaniambia, kazi pige kazi ofisini ili sikuletee matatizo, uonekane mtu wa ofisini, usionekane mwanamuziki. Lakini mimi bado kuna vitu vyangu nataka niviweke sawa, na ikiwezekana mwakani naweza nikarudi tena chuo.
Naiona picha yetu inavyong'aa. Sukuma Amani Limo, what's up? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Hizi si mambo ya kishirikina hao babu. Yeah. Kunenepa na kunona. Kunona unajua kunona mafuta futa fulani, yani kunona, yani umeelewa? Lakini kunenepa mtu anaweza kuwa mpana tu. Uraia. Uraia ni utambulisho wa mtu, origin yake, either kwa kuzaliwa ama kwa kununua ama sijui kwa yani ama kwa kurithi kutoka kwa wazazi. Unaweza ukawa raia nchi fulani kwa sababu baba na mama wa nchi hiyo. Kwa hiyo uraia ni utambulisho wa mtu kutokana na taifa analotokea. I think sijui bana wananichanganya kweli rafiki yangu. Steve ni mshauri. Naweza unajua kila mtu lazima uangalie kitu gani you are best in it. Yaani Kila mtu ana kitu ambacho ni bora sana kwenye hii kona, kuna kitu ambacho, so mimi nahisi kuliko kufanya sijui kuwekeza hela zake labda kuandaa sijui comedy kubwa nini, anaweza akafungua kampuni ya, kama zilivyo Corona au nini, kampuni za kudili na mambo ya misiba misiba hivi, umeelewa? Na ikawa kampuni kubwa tu na akatengeneza hela, kwa sababu zipo kampuni za hivyo na zinatengeneza hela. Kwa hiyo sio lazima awekeze hela yake sijui kwenye ma comedy huko kwenye nini. Anaweza akatumia mtaji huo huo mdogo akanunua gari za kubebea maiti, akawa na vitu ambavyo vina deal na hiyo field, kwa sababu hiyo field anaiweza sana, anaweza kujitoa sana kwa misiba. Mimi napenda sana kwanza mashabiki zangu wamekuwa wakinisupport toka naanza, mashabiki media zote. Labda ni kazi yangu mpya, nimeamua kuandika aina nyingine ya mziki ambao nashukuru mapokezi yao yamekuwa mazuri, natamani yawe mazuri zaidi. Video iko YouTube, unaweza kwenda ukatazama mara nyingi kadri unavyoweza. Imeshakuwa vita sasa, maana yake watu mara wanafanya hivi wanafanya hivi, so wao peke yake, mimi peke yangu siwezi, wao wanaweza kusupport tukashikana. Kuna sehemu natamani kuwa na naamini wao ndio wanaweza kulifanikisha hilo. So support muziki mpya wa BILLNASS, wimbo unaitwa Labda. Support kazi mpya, mimi napokea maoni, napokea ushauri, hivyo yani.